Familia moja katika eneo la Kajiado ya Kati inasherehekea baada ya watoto wao mapacha Joyce Ntoia na Faith Nantei kufanya vyema katika mtihani wao wa kitaifa. Mapacha hao waliofanana walivunja rekodi ya shule ya msingi ya Magadi Soda kwa kuzoa alama 406 na 413 mtawalia. Matokeo ya mapacha hao yamevutia hisia za wengi, wakishangazwa na jinsi walivyopata alama sawa katika masomo ya hisabati na sayansi. Wawili hao kwa bashasha wamefichua kuwa wananuia kujiunga na shule ya sekondari ya Kenya High, kila mmoja akiwa na nia ya kutimiza ndoto zake.
Sisi wawili japo tuko katika madarasa tofauti, darasa la 8, lakini mimi niko 8 kijani, yako 8 samawati. Lakini inapofika usiku unaulizana ulisoma nini, nilisoma nini, vitu kama hivyo.
Onesmus Saidimu, mzazi wa mapacha hao, amedokeza kuwa kutokana na ukuruba wake nao ana uwezo wa kuwatambua kwa sauti, huku akiwataka wazazi wa jamii ya Maa kuwaelimisha watoto wao wa kike.
Wamekuwa wakipata alama hata zaidi ya hiyo, lakini hii kuwa mtihani ya kitaifa hauwezi linganisha na mtihani ile ambayo wamekuwa wakifanya katika shule yao. So nafurahi sana na nimetosheka kwa alama hizo ambazo wamepata.
Kwingineko, shule ya msingi ya Kitale Muslim iliyoko mitaa ya mabanda imeandikisha matokeo bora licha ya changamoto zinazowakumba, mwanafunzi bora akiandikisha alama 400.
And I'd like to thank my parents and teachers because they worked tirelessly so that I could succeed in my exams.
Wakati huo huo, wanafunzi wa kaunti jirani ya Lamu walijizatiti. Peter Mburu aliibuka kidedea kwa alama 413 licha ya changamoto za kifamilia alizokuwa nazo.
Nilifanya bidii yangu yote, nikasoma kwa moyo wangu wote, nikiwa nimejitolea kwamba nilikuwa nataka kupita mtihani huu.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.